Hii ni Idodoma mpya, Idodoma yenye nuru ya Uislamu inayopendeza, yenye alama ya mashehe zetu Ismail Habibu Makisanya na Hamadi Kanyuguta. Juhudi zao mpaka hivi sasa Allah na mtume wake wanatajwa ndani ya kijiji hiki na msikiti kujengwa ndani ya kijiji hiki, kitu ambacho hakikuwahi kuwepo hapo awali tangu kuanzishwa kwa kijiji hiki. Baada ya boma la choo pamoja na shimo kukamilika kwa 95% katika msikiti huo.
Nafikiri hali alhamdulillah rabbil alamin inakwenda vizuri. Boma la choo tayari hapa limeshakamilika na shimo la choo tayari limeshakamilika, limeshajengewa vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin tunakwenda vizuri kabisa. Nafikiri sheikh, kinachofuatia sasa hapa ni swala la kupaua na kufunika ile shimo. Basi inshallah, kwa haya machache ni kuombe na wewe
Leo tena tunaanzisha harakati mpya ya kumaliza matapalani yetu haya ambayo mnayoyaona, choo chetu hiki mnakiona. Kwa hiyo kwa muda mfupi tu, baada ya siku kadhaa za kumwagia maji, tunaingia sasa kupiga bati, kupiga ripu, weka milango na hatua nyinginezo. Itakuwa habari hii imekwisha. Tunaingia hatua nyingine sasa ambayo ni nyumba ya madrasa, alafu tunaingia nyumba ya mwalimu.
ya mwalimu. Takbir! Allahu Akbar.
Moja kati ya dalili za watu wema ni kupenda au kupendwa na watoto. Shekhe wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kiigizo chetu, mzee wetu Alhaji Ismail Habibu Makisanya anayo dalili hiyo pale alipoonyesha upendo wake wa dhati kabisa kwa watoto wa kijiji hicho kwa kuwapatia kiasi cha shilingi 5,000 kila mmoja.
Lakini mimi la furaha kabisa ni hawa watoto hawa ambao na wao ndio jeshi la Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
na nyinyi mnawaona wazazi wao wameingia katika Uislamu na wao moja kwa moja ni Waislamu. Kwa hiyo watoto hawa, hebu fikiria, watoto hawa ndiyo jeshi la Mtume Muhammad, ndio tunatarajia kwamba na wao baada ya sisi kuondoka watauendesha Uislamu hapa kijijini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Taarifa hii ni kwa niaba ya chumba cha habari, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.